Kuna Manzoki, kuna mashine hii. Bodi ya wakurugenzi ya Simba inaangalia uwezekano wa kuipata saini ya mshambuliaji wa TP Mazembe ya DR Congo Adam Bosu katika usajili huu wa dirisha dogo ikiwa atamkosa Cesar Manzoki. Dirisha hili dogo la usajili limefunguliwa Ijumaa iliyopita ambapo Simba amepanga kukifanyia maboresho makubwa kikosi chao ili kifanye vyema katika ligi ya mabingwa Afrika wakiwa wametinga hatua makundi. Simba imepanga kufanya usajili huo wa wachezaji wapya sambamba na kuacha baadhi ya kigeni na wazao walioshindwa kuonyesha kiwango bora katika mzunguko wa kwanza. Taarifa ambazo nimezipata ni kuwa Simba amemfuata mshambuliaji kwa ajili ya mazungumzo awali kabla ya kumpa mkataba miaka miwili. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa mabosi hao wa Simba wanamtazama mshambuliaji huyo kama chaguo la pili kama akiikosa saini ya Cesar Manzoki anayekipiga klabu ya Dalian Professional nchini China. Aliongeza kuwa hivi sasa uongozi huo unapambania kuipata saini ya Manzoki ambaye klabu yake hiyo imepanga kumwongezea mkataba mwingine baada ya ule wa miezi 6 kumalizika. Na nukuu maneno yake, uongozi huenda ukakamilisha dili la usajili wa Adam ambaye ndio mshambuliaji tegemeo hivi sasa katika kikosi cha TP Mazembe katika usajili huu wa dirisha dogo. Huyu ni mshambuliaji chaguo la pili baada ya Manzoki ambaye uongozi unapambana kuipata saini yake akiwa anaichezea klabu ya Dalian ya huko China. Hivyo kama usajili utashindikana, basi Adamu atasajiliwa haraka ili kuja kucheza pamoja na Moses Phiri. Hiyo ni katika kuhakikisha tunafanya vyema kimataifa, alisema mtoa taarifa huyo. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ali alizungumzia hilo la usajili na kusema kuwa, na nukuu maneno yake, tunahitaji wachezaji wa nafasi za beki, kiungo mkabaji na mshambuliaji ili kutengeneza kikosi imara zaidi kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Hivyo ni lazima tufanye maboresho katika hilo.